Ehe, Mapaka, ni nini kilikuleta kwangu baada ya kuondoka na ile jeuri yote ile? Ukaondoka ukaenda na shughuli zako. Ni nini ambacho kimekufanya leo hii ukaja? Mapaka, umefikiri nina chakula cha bure? Mapaka, hakuna sehemu yako tena ya kuweza kufanya biashara hapa kwangu. Mtu akishaondoka katika biashara yangu, hakuna mahali ambapo ninapomrudisha. Mapaka, ni bora tu urudi huko ulikotokea, kwa sababu hapa hauna mahali wala kitu chochote ambacho utapata. Hivi Mapaka, nikuulize, nilikufukuza, nilikuondoa hapa, si ulikuwa unafanya biashara vizuri? Ina maana nyinyi mkishaajiriwa kwenye biashara ukapata vipesa vya kula siku mbili tatu, haufanyi tena kazi. Maanake ulivyopata vile vipesa tukagawana, basi ukakimbia ukaniachia na biashara yangu mwenyewe. Leo umekuja unakimbia unahema kama paka. Ni nini shida? Nikuulize tu Mapaka, Au umekuja kuomba chakula ama umemfuata Florist? Florist ni mume wangu mimi, nimeshasema, na usikute ni Lorenzo. Unaweza ukamchukua ngerero tu ndo ambazo anazo.
Yaani Mama Lorenzo ndo mtu pekee nimeona nikimbilie huko. Hivi unamjua Mafrunye? Mafrunye amenifanya kitu kibaya. Mama Lorenzo, nisitiri nilale hapa hata siku moja tu. Hiki kiuno hakifanyi kazi vizuri. Yaani yule Mafrunye, masaa 6 Mafrunye. Hajui kwamba mimi ni mzee, yaani naweza nikafa nikakata roho nikakata pumzi. Yaani Mafrunye amenisumbua sana. Alikuwa ni mpenzi wangu, lakini sasa mambo ambayo amenipitisha ni magumu sana, yaani siwezi kukuelezea, inabidi nikae hapa kiuno kipone vizuri, niende kwa daktari. Mafrunye nilimzania ni kijana ambaye ni lele mama, lakini kumbe ni kijana ambaye sio lele mama. Mama Lorenzo, sijui unanielewa jamani, mimi kati laini nimepitia uchungu mwingi sana Mama Lorenzo.
Heti Mapaka, unasema nini? Hivi wewe ndo kwenda kutembea na ule mafufu unamwita Mafrunye? Haitwi Mafrunye, anaitwa Mafufu. Hata kutamka jina lenyewe Mapaka hujui. Mapaka na mabange sasa hivi wanakutana. Alafu nataka nikusaidie nini wakati tatizo nilitafuta mwenyewe? Hizo nguvu zako uliona ni za kwenda kutembea na ule mafufu. Sikiliza nikwambie wewe, haja kunyosha vizuri, angechomwa na huo mguu akatupa huko nje. Ili ukome siku nyingine. Si ulikuwa unamlilia Lorenzo wewe? Huyo mafufu umeshindwa, huyu Lorenzo utamweza? Nikuulize tu wewe, tabia yako ni mbaya, unataka vijana, unataka kuwabambikiza vijana mikosi yako. Manake kijana kama yule mafufu anatembeaje na wewe? Wewe si mama yake ama ni dada yake? Wewe ina maana watu wazima wenzako hauwaoni. Na mwapo unakuwa na nguvu sawa, unakimbia unaenda na Mafrunye, mafufu sijui Mafrunye. Umeshamuita mtoto wa watu hadi umembambikizia Mafrunye. Ukute ndo maana anapiga bangi nyingi ili aje afanye kazi.
Hivi Mama Lorenzo, unajua hapa penyewe niliposimama, yani kila kitu hakifanyi kazi. Wewe ungekubali kuja kuzika? Sikiliza nikwambie, nimekaa upweke kwa muda mrefu, nikaona sasa kwa nini nisijaribu, wakati vitu vyenyewe nilifikiri kwamba vimepotea, kumbe Mafrunye anajua mahali vilipo. Yaani amevibandua, amevichoboa, yaani sielewi hapa. Yaani kesho inabidi niende kwa daktari. Nisitiri, mimi ni mwanamke mwenzio. Najua nimekosea vijana. Nilijua Mafrunye ni lele mama kwa sababu Mafrunye ni mlevi, nikajua hakuna kitu. Jamani, ameniwambazua. Kama alikuwa anaua panya. Sijui hata nikuelezeje vipi unielewe Mama Lorenzo, lakini we ni mtu mzima, nielewe jamani, shida ambayo nimepitia kwa huyu Mafrunye. Jamani, siwezi hata kusema. Yaani ni bora nibaki na uganga tu, hivyo vitu vingine havinifai.
Ulitaka nifanye nini? Ulitaka nifanye nini? Ni mimi nilikwenda kushika mguu nikakwambia sasa tembea na Mafrunye. Sikiliza nikwambie wewe, naenda rudi huko huko kama ulivyomleta kule nyumbani kwako, labda ulale hapo nje, maanake hakuna mahali ambapo naweza nikakuweka. Una tabia mbaya sana, yaani unatuharibia vijana huku mtaani. Leo umetoka kwa Lorenzo, nikajua hata kwa Lorenzo unatania tania. Yaani ulivyokuja kuniambia umetembea na huyu mafufu, mafufu hata kuoga hajui. Lakini nyinyi mnafanana mapaka na mafufu. Hey. Yaani jamani, ulimwengu unaisha. Ndio maana jua linazidi kuwa kali, yaani linachoma utasema mshikaki, kwa sababu ya watu kama nyinyi, bibi na kijana. Ni nini sasa hiyo? Ni maadili gani sasa hiyo? Wewe umewahi kuona wapi? Ina maana hamna watu wazima katika hiki kijiji mpaka uende ukamparamie yule. Yaani wewe bwana, alafu unaniambia nikusaidie ulale. Ulale wapi? Rudi huko huko.
Yaani moto ni ule ule mpaka ung'oke nywele. Pole rafiki yangu kwa changamoto ambazo unapitia. Naelewa ni kwa kiasi gani ambavyo unampenda mzee Joseph, kwa sababu tokea umekutana naye amekupatia furaha, hajawahi kukupa machungu, na mzee Joseph amekuwa baba bora kwako. Sara, pole sana. Najua mzee Joseph atapona tena kwa haraka sana. Najua sasa hivi hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, lakini mpiganieni, ni baba yenu. Labda mimi nimekuja, unataka nikusaidie nini rafiki yangu? Kwa sababu najuana na watu wengi sana. Ukisema chochote nitakusaidia, na unajua kabisa siwezi kukuacha katika uchungu mwingi. Sara, umekuwa katika maisha yangu na umenisaidia mambo mengi sana. Kwa nini nikuache wakati huu? Urafiki wetu hauwezi kufa hata milele. Hata vitu vingine vikifa, lakini urafiki wetu utabaki pale pale. Mimi naheshimu sana rafiki ambaye ananijali sana. Shanteli rafiki yangu, sijui nikwambiaje. Ninapomwona baba amelala pale hata hawezi kuzungumza. Baba hata macho afungui, yaani amelala anateseka tu. Roho inaniuma sana. Yaani sijui hata nifanyeje, sijui nimsaidiaje baba yangu. Nimejaribu kuwasiliana na watu ili nimsafirishe aende nje, lakini naona nakwama. Kuna vitu vingine vinakuwa vinanisumbua. Labda ungeweza kunisaidia kwa sababu wewe kidogo unajuana na watu. Niweze kumsafirisha baba yangu, nimpeleke nchi ambayo atapata matibabu mazuri, na nataka Marco aondoke na baba kwa sababu najua yeye anaweza akamjali baba kabisa. Kwa sababu pia Marco nataka aondoke na baba ili mimi nibaki nasimamia kampuni na Sharon. Tukimwacha Marco na Sharon, najua tu yule shangazi yangu atawapeleka chini, na mimi sitaki kampuni iende chini. Nataka apate tu aibu. Najua hii pia ni mipango yake. Alafu kweli yawezekana ni mipango yake. Mzee Joseph alipataje ajali? Ngoja kwanza tumsafirishe baba yako, alafu tufanye uchunguzi wa kina kabisa. Nakwambia tutajua tu kama ni mipango yake ama la. Na kama ni mipango yake, huyu shangazi yako inabidi tumframe, inabidi akafungwe. Haiwezekani afanye tu vitu vya kipumbavu alafu tukae tunamtizama. Haiwezekani. Ameshaiumiza familia yenu vya kutosha. Inabidi sasa ifike mwisho wa kuumiza familia yenu. Hapo umeongea jambo la msingi. Sasa mimi nitakusaidia. Ngoja niwapigie watu ambao wanaweza wakanisaidia na tujue tunampeleka katika nchi gani na akapate matibabu ya haraka sana. Inabidi tuchukue ndege ya dharura ili baba aweze kufikishwa haraka huko, na inabidi muwe wasiri sana. Kama ni mipango yake, ina maana atammalizia kabisa. Chantel, usiseme hivyo. Yaani natamani nimng'ofoe hata hayo macho shangazi. Haelewi namna ambavyo nina hasira. Sema nasubiri kithibitisho kimoja tu ili niweze kuthibitisha ni yeye yuko ndani ya hili jambo, kwa sababu haiwezekani. Chantel, mbona ananichukia kiasi hicho? Mimi nimewakosea kitu gani? Mbona nimeishi vizuri na wao? Mbona nimekuwa mstaarabu sana? Kwa nini wanakuwa wananitendea mambo ya uovu tu? Chantel rafiki yangu, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Najua kwa umoja wetu tutaweza kulitatua hili jambo. Sitoweza peke yangu. Najua wadogo zangu ni madhaifu, wanaweza wakarubunika na kurubuniwa, lakini mimi sio kama wao. Nina moyo wa kigumu, na ndio maana nimeendana na wewe rafiki yangu. Ngoja tumuhudumie baba aweze kuondoka. Kikubwa mzee Joseph apone kwanza.
Wakubwa, namwita huyo mwenzenu, sijui kaenda wapi, alafu mie namsubiri hapa. Unjue ameshauwasha moto, lazima auzime. Yaani hapa silali wala nini, namsubiri huyo mwenzenu, sijui anaaguaga hapa ama nami nishageuka mganga nini, manake hata sielewi. Unajua mafuvu, nilikuwa naona kwamba ama nirithi kiti cha uganga. Yesi kakimbia bwana, ngoja nirithi kiti cha uganga. Sasa Maruani anakaa wapi? Sio Maruani, vile vidude vya kuagua. Mtu akija sasa nitamwambiaje? Ama nitengeneze kisauti niwadanganye kwamba Mashetani anapanda, kumbe kisauti nimerekodi nikakificha huko. Mganga Mafuvu.
Hivi huyu Jonijo anajua anajikuta nani? Yaani kantia moto mwenyewe. Yaani kantia moto kama kantia na kiberiti vile. Yaani kazi yake kunisema eti msichana gani shilingi 250. Anajua 250 nini? Ananijua vizuri mimi. Anajua hivi nimeshakuwa bosi. Najua unajua mtaani hawanielewi vizuri. Sasa ngoja. Nakwambia hiyo ni rasha rasha tu. Nitakapofungua kiduka changu hawa washenzi washenzi wote kukopa sitowaruhusu hata siku moja. Na ninaenda kufungua duka langu kule Uswahilini ili niwaonyeshe nguvu ya Fatuma Kibadule. Fatuma Kibadule, nina nyota yangu, nina minyota yangu, nimeshukishiwa na Bwana Mungu, wenyewe tu hawaelewi. Nimeshatoka kwenye umaskini, napewa biashara mie Fatuma Kibadule. Nilikuwa nalala chini kwenye vimikeka, nikalala Uswahilini kule barabarani, nimesuka mpaka vidole kidogo viingie ndani. Nimepata nini leo? Nimekaa na Bwana Oto tu na upara wake ule kama komwe, para kama sijui lidonda lililopona huko, lakini nimepata vitu kwa ujinga wake. Siendi kwa mganga, situmii senti tano yangu. Lakini Fatuma Kibadule ninavyong'aa, mtoto mzuri jamani. Hata hivi yule Jonijo amenionaje kwanza? Hajaona hata mavazi niliyopiga sio yale ya kitaa. Fatuma Kibadule nilikuwa nimeparara, sasa hivi nakula bwana. Nakula vizuri, nalishwa vizuri bwana, na vyakula vinavyokaa kwenye tumbo. Sio vyakula bora nile. Maanake wakati mwingine unakula midagaa tu hiyo, unakula midagaa inakutolea macho, unakwambia umekamulia mindimu hiyo. Unabaki mashavu yanakuwa magumu kama kitu gani. Lakini sasa hivi nakula mlo kamili. Vidagaa pale vimetiwa vitunguu, vimetiwa karoti, vimetiwa kinyanya kimekauka vizuri, nikipiga hapo na vimboga vya majani na glasi yangu ya maziwa. Jamani, Fatuma Kibadule, hebu aniangalie. Mpaka weusi wenyewe umeanza weusi wa kung'aa. Unafikiri weusi wa njaa huu? Uso weusi wa njaa, weusi wa njaa babu mpauko. Ukimshika mtu ndugu yangu, jinsi anavyoparu paru paru, utasema sijui kitu gani. Utasema sagamba sasa ndo zimekawia tena. Joni
Ulijidai mjanja sana we mwanamke, angalia sasa umeishia wapi? Uko gerezani, unatanga na njia. Yaani nikikuangalia mbele huna, nyuma huna, katikati huna. Wamekupiga upara mzuri, yaani upara kama wa shule ya kuchezea vile. Alafu wewe aliyekwambia umuue Rina mwanangu ni nani? Nikuulize tu, yaani nataka wakufunge huku gerezani, wakufunge mpaka ujutie makosa yote. Unafikiri vile viboko ambavyo ulikuwa unanipiga nikiwa nimelewa nimevisahau? Nilikuwa nakuta alama zinaniuma kama kitu gani. Ndivyo ambavyo nataka uumie, kwa sababu umezoea kuumiza watu na una roho ya kuumiza watu. Hiyo roho iishe. Umesikia wewe Amina? Ha? Mwangalie kwanza. Ulichukua uhai wa mtoto wetu, ni lazima utumikie kifungo. Mwenda wazimu, mshenzi we.
Afadhali umekuja nguruwe pori wewe. Sikiliza nikwambie, huyo mtoto Rina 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 alikuwa ni wa kwako. Una uhakika gani kwamba wewe uliweza kumweka mtoto tumboni kwako? Una uhakika gani? Sasa sikiliza nikwambie, huyo mtoto hakuwa ni wa kwako. Unakumbuka yule askari magereza wa kipindi kile? Ndo alikuwa ni mtoto wake. Hivi ukimwangalia Rina alikuwa anafanana na wewe ama ulikuwa unaita tu Rina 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 Rina? Unamjua vile vizuri. Eti umenifunga. Kwani ukinifunga ulisikia ni kitu gani? Huu para hata nywele zitaota. Na wewe mlevi mbwa, shetani mkubwa wewe. Yaani uliona suluni wewe kuja kuniweka hapa ndani na kunikandamiza. Na ngoja nitoke. Nakwambia nitakinyoa iko kibarberi ambacho uko nacho huko kichwani. Na mdo, unijui vizuri mimi wewe. Unakuja kuniletea upumbavu tu. Ni upumbavu tu. Yaani ukikaa, yaani umekuja kunicheka mimi gerezani. Sikiliza nikwambie wewe mwanaume usiyekuwa na akili, mlevi. Hujawahi hata siku moja kuwa mume wangu, hata siku moja. Naenda tena kawaambie mpaka watu wa kwenu, hunijui na uniache hapa gerezani. Usiniletee mambo yako hapa ya kirasurasu. Unafikiria tena kuogopa kwa sababu uliniweka hapa gerezani? Uliniweka hapa gerezani kwani unafikiri sili? Unafikiri siishi? Napumua vizuri na amina, wala hata siku moja usifikiri eti nitakuja kukuomba msamaha. Ngedere maji we. Nani mume wako? Hebu niangalie ninavyotamba wewe. Unaweza ukawa na mume mzuri kama mimi. Sikiliza nikwambie Amina, dunia imekupiga mwanamke, imekupiga, umedorora sijui kama kitu gani. Yaani umedorora kama sijui Vile vikombe vya kunywa yale madude ya chibuku ninayokunywaga huko, yaani umepauka. He, na bado nilikuwa nimekuja kukuangalia namna mpauko ulipofikia. Wacha niende nikapige vitu vyangu. Masanga inaitwa masanga. Wewe unaweza kunywa masanga wewe? Hebu kaa huko tena, wakuongezee wakupige na viboko. Pumbavu kabisa wewe. Alafu naua mtoto wako, utaki hata kuzika mtoto wako. Uliwahi kuona mtu gani huyo? Hata kama hakuwa mtoto wangu, lakini Lina nilimlea, nilimlea Rina. Kwa hiyo wewe usiniletee ujinga ujinga hapa. Kaa huko farasi jike wewe.
Dada, unajua mimi roho inaniuma sana. Chantel amenipitaje vile pale hospitali ni asubuhi? Yaani sijajisikia vizuri kabisa. Nimekuwa nawaza, unajua ni kiasi gani nampenda Chantel, lakini pia namwonea huruma Marlene. Haya yote yananiponza mimi. Mpenzi wangu Chantel kweli ananipita hivyo, anajua namna ninavyompenda, anakusalimia wewe, ananiacha mimi Marco. Badala wakati nilikuwa nasubiri kumbatio lake ili angalau basi hata nipone. Dadangu, nitafanyaje sasa? Hebu niambie, maanake sielewi, yaani matatizo yameniandama. Ha? Utasema mimi ndo nimewekwa sasa niweze kuhukumika kwa matatizo haya yote.
Achana na Marlene, we mwache aende na shughuli zake, ana ndugu zake watamuuguza. Wewe sio daktari, wala hata wewe ukiwepo hapo sio kwamba hatakufa, atakufa kama ana hiyo kansa. Hata sisi wenyewe tutakufa, lakini bora ulinde penzi lako. Hebu angalia, wewe unampoteza mdada mwenye akili timamu namna ile. Wewe tokea tumepata matatizo, umemwona Marlene pale na si ulimwambia alikuja, si, atakuwa huko amekaa na anafanya mambo yake. Mi nakwambia hata ukichunguza vizuri, hata kuumwa yule haumwi. Shauri yako kaka, yaani anakubeba ujinga tu. Mimi yani ningekuwa ni wewe, kwanza ningemfungia vioo, alafu ningebadilisha hata namba ya simu, wala hata nisingemtafuta. Sasa hivi utakuja kujilizaliza. Huyu Chantel akiondoka, mi nakwambia utakuja kujilizaliza na sitokubembeleza mimi. Nimechoka na mimi.